Kila wakati. Basi kwa kuwa nilipewa nafasi ile na niliweza kuitumia pia kutambulisha ugeni na watu wote tuliopo hapa, basi nafasi ya sasa ni ya kusema neno kwa ufupi sana. Ninatumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tangu tarehe 28 mwezi Agosti mwaka jana tulipozindua jubilei yetu, ametuongoza mpaka siku ya leo tunaposherehekea sherehe hii kubwa. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mhashamu Baba Askofu kwa kuja kusherehekea pamoja nasi tunapomsherehekea miaka 50 ya utume ndani ya jimbo letu, lakini miaka 125 ya jubilei ya parokia yetu. Amekuwa pamoja nasi na hivyo ametuongozea adhimisho la misa takatifu na kuwapa watoto wetu sakramenti ya kipaimara. Tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Baba Makamu na mapadre wote ambao leo hii wameipamba parokia yetu ya Madibila. Tumezoea kumwona padre mmoja tu, lakini leo hii tumeona umati wa mapadre. Tuwashangilie mapadre wetu. Nitumie nafasi pia kumpongeza na kumshukuru kwa utume Baba Athanasi Mganziwa, katekista wetu ambaye leo hii tumekuwa naye na tumempongeza pia kama parokia kwa ujumla. Tumshangilie yeye na makatekista wote pia kwa makofi na vigelegele. Basi nitumie nafasi pia kuwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wetu wa halmashauri ngazi ya parokia kwa mshikamano mkubwa wakiwa na kamati ya jubilei. Naomba kamati ya jubilei wote walipo na halmashauri unyoshe mikono, waamini waone na tuwashangilie pia. Ninashukuru sana, sina la kusema zaidi ya kuwashukuru kwa sababu mmeonesha kweli mpo ndani ya jubilei. Mmeitendea haki jubilei yetu kwa kushikana na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na siku ya leo imekaa vizuri sana. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Lakini pia ninawashukuru waamini wote kwa kufika siku ya leo. Kama parokia, vigango vyote hadi Mlungu nimeona huko hapa. Kwa kweli tunaonyesha ukomavu mkubwa wa imani. Ni kweli tuna miaka 125 ya uinjilishaji ndani ya nafsi zetu. Tumshangilie Mungu katika hilo pia. Basi wapendwa, baada ya kusema hayo, nitumie nafasi kusema neno la asante kwa waanzilishi walioipanda mbegu ya imani katika parokia yetu, Baba Maurice Hartmann, kama ambavyo tulimsikia hata katika utangulizi wa Baba Naibu Askofu, lakini pia hata Mhashamu Baba Askofu katika homilia aliweza kumtaja. Tunamshukuru sana kwa utume aliyoupanda parokia Madibila. Imani tuliyonayo tunaamini ni mbegu inaendelea kutembea ya Maurice Hartmann, lakini pia na wasaidizi wake wote, mapade waliohudumia tangu yeye mpaka sasa. Basi kwa uwakilishi wasimame mapade wote waliofanya utume parokia Madibila, tuweze kuwashangilia kwa makofi na vigelegele. Asante sana. Hao ni wadogo zake wa Maurice Hartmann walioendelea kuipanda mbegu ya Injili katika bonde hili la Usangu. Tunawashukuru sana kwa utume wenu parokia yetu ya Madibila, na sisi wengine tunaendeleza mle ambamo nyinyi wenzetu mlishapitia na mkaweka mbegu iliyo njema. Lakini pia ni washukuru ndugu wote wa katekista wetu aliyepanda pia mbegu ya imani ndani ya parokia yetu, Hildebrand Mwimbila. Wapo watoto wake hapa.
Kama wapo wanyoshe mikono tuweze kuwashangilia pia. Asante sana. Niliwaona hata jana juzi walikuja, tuko nao na pia tunaonja kwamba kile alichokuwa nacho mzee wao na wao pia wanacho, upendo na imani ya kweli kwa kanisa la Mungu. Lakini pia tunawashangilia nyote mliofika hapa, mnaonesha namna gani mnaithamini jubilei hii na imani hiyo imepandwa ndani ya mioyo yenu, na Mungu aweze kuwabariki nyote kwa kufika katika sherehe hii kubwa. Basi baada ya kusema hayo, kama ambavyo tulisikia viongozi wakitoa utaratibu, niombe kila aliyepo hapa aonje kwamba sherehe hii ni yake na tuweze kusherehekea kwa pamoja toka tulipoanza mwanzo wa misa mpaka mwisho wa yote. Basi yote yaweze kwenda vizuri kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tuweze kuwashangilia wote kabisa waliofika katika sherehe hii kwa makofi na vigelegele. Asante. Basi baada ya kusema neno hilo, niwatakie wote safari njema baada ya maadhimisho haya matakatifu na baada ya sherehe zote. Na Mhashamu Baba Askofu pia tunamtakia utume mwema ndani ya jimbo letu la Iringa. Asante baba, na karibu sana parokia ya Madibila. Tumsifu Yesu Kristo.